Naam, swali la kwanza nimelijenga juu ya kalima yake mwisho kabisa katika maneno yake, akituombea dua kwamba tusife bali tufe hali ya kuwa tumetamka kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sasa mimi nilikuwa ninaomba nielimishwe sehemu moja katika adhana ya Shia. Kuna neno ambalo limeongezeka katika adhana. Ahli Sunna wal Jamaa wote wamekubaliana adhana yao ni ile ile aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfundisha Bilal na Ummu Maktum, lakini kwenye adhana ya Shia imeongezeka kidogo. Sasa ikiwa imeongezeka inaonyesha kuna shahada tatu badala ya mbili, na Sheikh katika kalima yake inaonyesha kwamba anamuomba Allah tushuhudie sisi kwamba hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Hajataja hili la tatu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hapo tuelimishwe.
Kuna kitu shekhe amekisema hapa ni muhimu sana sana sana, ilikuwa kueleweka. Amesema hivi, haya yanayosemwa kwenye vitabu vya Kishia, msiseme ni vitabu vya Kishia tu, hivyo vitabu vya Kisuni pia yamo. Nitaanzia hapo kwenye jawabu kwamba mbona kwenye adhana nyinyi mnasema ashhadu anna aliyan waliyullah. Je, hii ni adhana aliyoiacha Bwana Mtume au aliyomfundisha Bilali? Tuelewaneni vizuri, mimi kwa sababu lugha yangu kidogo bado ni ya kiwanafunzi. Lakini halikuja swali, mbona asubuhi twasikia as-salatu khairu minan naum na adhana ni hizi hizi? Je, hii nayo vipi? Bilali aliachiwa au hakuachiwa? Tuelewana vizuri, lakini jibu latakikana lije. Wewe unauliza pia, ukiulizwa na wewe useme ili lilikuwepo. Ukisema halikuwepo, utaulizwa mbona wauliza la mwenzio wakati lako wewe hujalijibu. Unapodai kwanza Mashia wakosea kwenye adhana wameongeza, yeye naye akwambia hivyo hivyo, Masuni wakosea kwenye adhana wameongeza. Atakayemjibu mwenzie hapo ni nani? Ni ile kwamba atake kutilia moto naye katie moto, alafu nyote mtaenda mahakamani, ataulizwa aliyeanza nani? Ndio jawabu kwamba aliyeanza kuzidisha nani? Ni kusoma. Yani hizi hali kama alivyosema shekhe, yani tukitaka tusalimike tusome basi, lakini tukianza kudodofya hivi hivi tukijuujuu hivi, eza ukamwona mwenzio yani amepotea kabisa, kumbe wewe ndio dereva wa ile gari ya watu waliopotea, wewe ndio dereva. Kuna neno linasema hayya ala khairil amal. Neno hili kipindi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye adhana lilikuwepo halikuwepo? Aliyeliondoa nani? Kwa nini aliliondoa? Je, kama tumeondoa kitu kilichoachwa na Bwana Mtume, adhana haijapungua? Kwa hiyo kama utakuja Shia ndo utajua kwa nini ashhadu anna aliya waliyullah iko pale. Kama ambavyo mimi niliamua nikasoma as-salatu khairu minan naumi, kwamba ya nani aliyeweka nani? Kwa hiyo kama utaniuliza hivyo nitakujibu, lakini hiyo ashhadu anna aliya waliyullah, kwa nini iwe kwenye adhana kuwa Shia? Au soma. Huyu Ali alitukanwa, wanasema takriban miaka 80 kwenye hutuba ya Ijumaa, kwenye kile kipande inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha. Aya ile iliwekwa na ukiichunguza haina mnasaba wowote, haina mfungamano wowote kati ya mwanzo na mwisho, ni kipande kimechomekwa katikati pale, kwa ndo pana laana ya alikuwa akiitwa Abu Turabi. Imamu Ali alikuwa aitwa Abu Turabi, watu wanalaani.
Kwenye mimbari za Ijumaa. Nani ameamrisha kulaani? Nani alikuja kuondoa laana? Nani? Waislamu. Jibu la mwisho, kwani Ali si wali wa Mungu? Si tunapomsema Ali si wali wa Mungu? Au tunaposhuhudia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah na